Wewe bana, hatujakuandika kwa jina wewe kwa register.
Yiok tenkomono. Ashe. Bas, entikita taa metoomono oltasat.
Tumesikitishwa sana na kifo cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, kwa kuwa alikuwa ameiongoza nchi vizuri, amesababisha kuwa na maendeleo mengi, lakini tumesikitishwa na kifo chake cha ghafla. Lakini tunaiomba Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali ambapo amechagulia mwenyewe. Kwa suala la korona, ni kweli kwamba korona ipo, inatesa watu, watu wanahangaika, watu wanahitaji msaada na elimu kubwa kwa ajili ya kuelimishwa. Asilimia kubwa ya watu hawaamini kwamba korona ipo, lakini korona ipo, inahitaji tuwe tunajikinga, inahitaji tuwe tunatumia zile tahadhari ambayo serikali na Wizara ya Afya inatoa ili tuwe salama. Lakini korona ipo na bado ipo. Tunaomba kwamba tuendelee kukaa salama katika mpaka huu. Tuko na umoja, tuko na amani.
Ni kwamba rais wa Tanzania tuliposikia leo asubuhi ya kwamba alikufa, watu wamestuka sana upande wa Kenya na wa Tanzania, kwa sababu tunakumbuka ya kwamba huyu mzee Magufuli alikuwa ni mtu wa maendeleo, alikuwa anasema kusema kazi, ingalao sinde ilikuwa ya kwamba kule kwao kulikuwa hakuna nini kusikilia hii mambo ya corona sana, lakini alikuwa msapakasi sana. Kwa hivyo upande huu na upande mwingine tunastuka na tunaambia watu pole wa Tanzania, tuko pamoja nao kwa sababu huyu alikuwa ni mzee wa maendeleo kwa ukweli, na ameinua upande huu sana. Sasa sinda tu ni hiyo, na tunasema pole setu iko upande yote mbili, tunasikia tuko pamoja nao katika kifo cha Magufuli. Mungu.
Lakini kile ambaye leo unaona ametustua kwamba kifo ya Magufuli ambaye ni rais ya Jamhuri ya Tanzania amefariki, na hiyo kifo yake ametustua, na tunaamini hiyo ni corona, kwa sababu hii corona ni kitu ambaye ipo na tunafaa na mfae hiyo barakoa, kila mtu afae hiyo. Ukiingia misikiti watu afae, ukiingia kanisa watu avae hizo vitu, ukiingia kwa jirani, sababu hapa ni boda, na najua Tanzania na Kenya hakuna boda, watu iko pamoja usiku na mchana. Naomba watu ajikinge na ajichunge kabisa, na achunge watoto na wamama na wazee.
Hakika hasa kwanza mimi nimeshikwa na butwa kwa jinsi mzee wetu ametuondokea Magufuli. Ni sisi tujikubali ya kwamba korona ipo. Kwa kweli, wacha tuseme ya kwamba korona ipo. Ni mtu ajikinge, avae barakoa na anawe mikono. Hakika tumeshikwa na butwa ya ajabu sana. Na sasa sisi tukiwa kama Wakenya, hiyo kitu imetuuma sana, na yote tunasema ni Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio aliyetoa. Tuachie Mungu.
Bodaboda ambao wako hapa na wananchi, yangu yatakuwa machache. Your Excellency.
Unajua si tumeenda mbali sana, si tumeenda mpaka huko. Unajua hatujaambiwa ni huko juu ya mlima.
Bila kusumbua chama.
Tũgacemania Misiri.
Toa mkono hapo.
Anasumbua chama.
Ili kiongozi mtego.
Kaomon taa pee interu tenkanyit naa ntau taa enoshi anyit amu kinyor ilarikok kake matonyok Enkai.
Mama, nanikumbuka.
Kwanza wenyeji ndio wanafaa kusema njoo wewe. Njoo. Oh, nani yuko hapa bouncer kuja.
Anaitwa Bonza. Na nyinyi mwe nyuma yake.
Tumehuzunika, huwa sisi ni jirani wema, tunaishi vizuri pamoja, tumesikia vibaya.